Pale mlimani Karmeli na manabii wa Baali kutetea imani yetu ili wajue Mungu yu hai. Pale mlimani Karmeli na manabii wa Baali kutetea imani yetu ili wajue Mungu yu hai. Tafakari kisa chake Eliya alipogombea na manabii wa Baali pale mlimani Karmeli na manabii wa Baali kutetea imani yetu ili wajue Mungu yu hai. Pale mlimani Karmeli na manabii wa Baali kutetea imani yetu ili wajue Mungu yu hai. Amka, nuru yako imeshuka, wakati wako umefika. Amka uangaze, subira kweli huvuta heri, twaenda mbinguni, safiri nasi twaenda mbinguni. Amka, nuru yako imeshuka, wakati wako umefika. Amka uangaze, subira kweli huvuta heri, twaenda mbinguni, safiri nasi twaenda mbinguni. Manabii wa Baali waliambiwa waombe hadi moto uchome kafara. Waliomba hadi mchana bila kupata jibu. Eliya naye alipoomba, Mungu alimpa jibu. Waliomba hadi mchana bila kupata jibu. Eliya naye alipoomba, Mungu alimpa jibu. Manabii wa Baali waliambiwa waombe hadi moto uchome kafara. Waliomba hadi mchana bila kupata jibu. Eliya naye alipoomba, Mungu alimpa jibu. Waliomba hadi mchana bila kupata jibu. Eliya naye alipoomba, Mungu alimpa jibu. Amka, nuru yako imeshuka, wakati wako umefika. Amka uangaze, subira kweli huvuta heri, twaenda mbinguni, safiri nasi twaenda mbinguni. Amka, nuru yako imeshuka, wakati wako umefika. Amka uangaze, subira kweli huvuta heri, twaenda mbinguni, safiri nasi twaenda mbinguni. Amka, nuru yako imeshuka, wakati wako umefika. Amka uangaze, subira kweli huvuta heri, Nasi twaenda mbinguni. Amka, nuru yako imeshuka, wakati wako umefika. Amka uangaze, subira kweli huvuta heri, twaenda mbinguni. Safiri nasi twaenda mbinguni. Amka, nuru yako imeshuka, wakati wako umefika. Amka uangaze, subira kweli huvuta heri, twaenda mbinguni. Safiri nasi twaenda mbinguni.
Natamani kumwona Bwana katika uzuri wake. Sasa tazama Bwana, naleta wema miguuni pako. Uzuri wa dunia hii wapita tena haraka, nipokee.
Bwana, unirehemu Bwana. E Baba, unipokee mimi. Bwana, unirehemu Bwana. E Baba, unipokee mimi. Na Bwana Mwenyezi yeye alituita katika kazi yake tuweze kumtumikia. Inua mikono yangu, imbia Bwana Mungu wangu, inua mimi njia zangu, imba sifa zake. Na Bwana Mwenyezi yeye alituita katika kazi yake tuweze kumtumikia. Inua mikono yangu, imbia Bwana Mungu wangu, inua mimi njia zangu, imba sifa zake.
Mwisho wa dunia karibu, Mwokozi wetu yuaja. Umetayari vipi? Dalili zake zinatimia. Ahadi aliyotupa Mwokozi atatimiza, anarejea.
Bwana kutuchukua sote, na sasa sikiza, usife moyo. Bwana kutuchukua sote, na sasa sikiza, usife moyo. Na Bwana Mwenyezi yeye alituita katika kazi yake tuweze kumtumikia. Inua mikono yangu, imbia Bwana Mungu wangu, inua mimi njia zangu, imba sifa zake. Na Bwana Mwenyezi yeye alituita.
Kazi yake tuweze kumtumikia. Inua mikono yangu, imbia Bwana Mungu wangu, inua mimi njia zangu, imba sifa zake. Na Bwana Mwenyezi yeye alituita katika kazi yake tuweze kumtumikia. Inua mikono yangu, imbia Bwana Mungu wangu, inua mimi njia zangu, imba sifa zake. Na Bwana Mwenyezi yeye alituita katika kazi yake tuweze kumtumikia. Inua mikono yangu, imbia Bwana Mungu wangu, inua mimi njia zangu, imba sifa zake. Umeapa mambo mengi kipaumbele maishani mwako, umesahau kuwa ni Bwana ndiye kipaumbele. Umetoroka makanisani katika ujana wenu, mwalazimishwa mkamwabudu Muumba wenu. Siku za jaa, siku za kulia na kusaga meno. Una nini mikononi mwako? Utaulizwa. Umeapa mambo mengi kipaumbele maishani mwako, umesahau kuwa ni Bwana ndiye kipaumbele. Umetoroka makanisani katika ujana wenu, mwalazimishwa mkamwabudu Muumba wenu. Siku za jaa, siku za kulia na kusaga meno. Una nini mikononi mwako? Utaulizwa. Heri siku moja kanisani kuliko 1000 duniani. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla jua na mwezi wala na nyota hazijaanguka. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla jua na mwezi wala na nyota hazijaanguka. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Heri siku moja kanisani kuliko 1000 duniani. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla jua na mwezi wala na nyota hazijaanguka. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla jua na mwezi wala na nyota hazijaanguka. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
Yanatokea makanisani, mjihadhari, hayo ni majaribu yake mwovu shetani. Yawe magumu au makali, uvumilie. Ukivumilia utamshinda mwovu shetani. Leo Bwana anakuita jinsi ulivyo, usikie wito, usifanye moyo mgumu, njoo kwake sasa. Mambo mengi yanatokea makanisani, mjihadhari, hayo ni majaribu yake mwovu shetani. Yawe magumu au makali, uvumilie. Ukivumilia utamshinda mwovu shetani. Leo Bwana anakuita jinsi ulivyo, usikie wito, usifanye moyo mgumu, njoo kwake sasa. Heri siku moja kanisani kuliko 1000 duniani. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla jua na mwezi wala na nyota hazijaanguka. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla jua na mwezi wala na nyota hazijaanguka. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Heri siku moja kanisani kuliko 1000 duniani. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla jua na mwezi wala na nyota hazijaanguka. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla jua na mwezi wala na nyota hazijaanguka. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Heri siku moja kanisani kuliko 1000 duniani. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla jua na mwezi wala na nyota hazijaanguka. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla jua na mwezi wala na nyota hazijaanguka. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Onyo tumepewa sisi wanadamu, tuyapiganie maisha yetu katika imani. Agano kwamba tuitetee imani hata katika mauti. Tuwakumbuke wazee wa kale walokufa kwa imani. Tuwakumbuke wazee wa kale walokufa kwa imani. Onyo tumepewa sisi wanadamu, Maisha yetu katika imani, agano kwamba tuitetee imani hata katika mauti. Tuwakumbuke wazee wa kale walokufa kwa imani, tuwakumbuke wazee wa kale walokufa kwa imani. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wote walozishika amri zake na ushuhuda wa Yesu. Inuliwa juu, inuliwa sana, inuliwa juu, inuliwa sana. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wote walozishika amri zake na ushuhuda wa Yesu. Inuliwa juu, inuliwa sana, inuliwa juu, inuliwa sana. Kisha nami nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba makuu ya mwisho. Maana katika hayo ghadhabu ya Mungu sasa yatimia. Maana katika hayo ghadhabu ya Mungu sasa yatimia. Kisha nami nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba makuu ya mwisho. Maana katika hayo ghadhabu ya Mungu sasa yatimia. Maana katika hayo ghadhabu ya Mungu sasa yatimia. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wote walozishika amri zake na ushuhuda wa Yesu. Inuliwa juu, inuliwa sana, inuliwa juu, inuliwa sana. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wote walozishika amri zake na ushuhuda wa Yesu. Inuliwa juu, inuliwa sana, inuliwa juu, inuliwa sana. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wote walozishika amri zake na ushuhuda wa Yesu. Inuliwa juu, inuliwa sana, inuliwa juu, inuliwa sana. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wote walozishika amri zake na ushuhuda wa Yesu. Inuliwa juu, inuliwa sana, inuliwa juu, inuliwa sana. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wote walozishika amri zake na ushuhuda wa Yesu. Inuliwa juu, inuliwa sana, inuliwa juu, inuliwa Sana.
Mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili. Vijana hawa wanazidi kutubariki na nyimbo zao. Hivyo basi, bila kupoteza wakati, mimi nitaondoka niwape nafasi ili waweze kutubariki na kutuimbia nyimbo zilizosalia. Utakubaliana nami kwamba ni sauti nyororo, utunzi wao umefanywa kwa ustadi wa hali ya juu, nyimbo zao zinagusa nyoyo zetu. Hivyo basi, ikiwa wewe umeguswa, tuambie ni kwa njia gani, ujumbe gani unaopenda katika nyimbo zao. Tumia nambari unayoiona pale pembeni mwa runinga yako. Zungumza nasi, sema nasi, maoni yako, mawaidha yako, nyongeza yako. Ikiwa kuna sehemu ungependa kuongezea pengine jambo ambalo wameweza kugusia, basi tutumie ujumbe, na pia unaweza tupata kwenye mitandao ya kijamii. Nitasema mengi tunapomaliza na kufunganya virago vyetu kuondoka, lakini kwa sasa ni nyimbo zilizosalia.
Sikiliza nikueleze kisa cha Mkombozi, anena mambo makuu sana. Mara ile kaonekana na watoza ushuru, Mafarisayo wakalalama, vipi huyu? Sikiliza nikueleze kisa cha Mkombozi, anena mambo makuu sana. Mara ile kaonekana na watoza ushuru, Mafarisayo wakalalama, vipi huyu? Mimi sikuwajia wale wema kuliko wengine, niliwajia wale wa dhambi, walokataliwa, walochafuliwa jina katika ulimwengu huu, wale walokataliwa kuwa ni wa dhambi, nitakula pamoja nao watakaponikaribisha, tena sitawakataa. Mimi nimewaita, mimi sikuwajia wale wema kuliko wengine, niliwajia wale wa dhambi, walokataliwa, walochafuliwa jina katika ulimwengu huu, wale walokataliwa kuwa ni wa dhambi, nitakula pamoja nao watakaponikaribisha, tena sitawakataa. Mimi nimewaita. Angalia na waeleza wapendwa wa Mungu, amani ya Bwana Wapendao amani wanamjua Bwana. Mara ile atakaporudi, twende naye. Angalia na waeleza wapendwa wa Mungu, amani ya Bwana na iwe nanyi. Wale wapendao amani wanamjua Bwana. Mara ile atakaporudi, twende naye. Mimi sikuwajia wale wema kuliko wengine, niliwajia wale wa dhambi, walokataliwa, walochafuliwa jina katika ulimwengu huu, wale walokataliwa kuwa ni wa dhambi, nitakula pamoja nao watakaponikaribisha, tena sitawakataa. Mimi nimewaita, mimi sikuwajia wale wema kuliko wengine, niliwajia wale wa dhambi, walokataliwa, walochafuliwa jina katika ulimwengu huu, wale walokataliwa kuwa ni wa dhambi, nitakula pamoja nao watakaponikaribisha, tena sitawakataa. Mimi nimewaita, mimi sikuwajia wale wema kuliko wengine, niliwajia wale wa dhambi, walokataliwa, walochafuliwa jina katika ulimwengu huu, wale walokataliwa kuwa ni wa dhambi, nitakula pamoja nao watakaponikaribisha, tena sitawakataa. Mimi nimewaita, mimi sikuwajia wale wema kuliko wengine, niliwajia wale wa dhambi, walokataliwa, walochafuliwa jina katika ulimwengu huu, wale walokataliwa kuwa ni wa dhambi, nitakula pamoja nao watakaponikaribisha, tena sitawakataa. Mimi nimewaita. Ahadi yake Anatimiza. Ni kweli ahadi yake Baba ni ya ajabu, ahadi yake Baba, ahadi ya kweli imeshinda ya wanadamu. Akisema anatimiza. Ni kweli akisema anatimiza. Ni kweli ahadi yake Baba ni ya ajabu, ahadi yake Baba, ahadi ya kweli imeshinda ya wanadamu. Akisema anatimiza. Ni kweli akisema anatimiza. Ni kweli ahadi yake Baba ni ya ajabu, ahadi yake Baba, ahadi ya kweli imeshinda ya wanadamu. Akisema anatimiza. Ni kweli akisema anatimiza. Ni kweli.
Asante sana mtazamaji. Basi tumefika tamati na tunatamatisha kipindi hiki siku hii ya leo, lakini napenda ujumbe wao kwamba ahadi yake Bwana ni ya kweli. Mara ngapi sisi kama binadamu tumetoa ahadi zetu ambazo tumezivunja tu. Wewe unajua pengine kuna yule alikuahidi nafasi ya kazi mahali fulani, ukajikakamua, ukatuma maombi yako na ile ahadi ikavunjwa. Ama pengine wewe kama mzazi, mara ngapi umetoa ahadi yako kwa watoto wako, kisha ukavunja ahadi ile, watoto wakakuwa na shauku, hawakuamini. Sasa wacha nikuarifu kwamba yule ambaye anatoa ahadi ya kweli ni Mwenyezi Mungu. Wacha tumalizie hapa kwa leo, kwa sababu kuna wale ambao wanatoa maombi ya kipekee hapa na waona wamesimama kule nyuma, wananakili kipindi hiki. Kwa sababu yao wanatoa maombi ya kipekee, nitawaacha na wimbo wa Yeremia, wimbo mmoja wanapotamatisha kipindi chetu. Tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema. Mie naitwa Chacha. Vijana hawa wanakubariki na wimbo wao ambao utatufungia virago siku hii ya leo. Kuwa na wakati mwema.
Bwana aita watu wake, hebu sikia sauti yake. Bwana asema, njoo kwake wanaomsikia wote watende wema, kama yule Msamaria utende wema. Bwana aita watu wake, hebu sikia sauti yake. Bwana asema, njoo kwake wanaomsikia wote watende wema, kama yule Msamaria utende wema. Hebu tenda wema uende zako, machweo sasa yakaribia, usingoje malipo hapa duniani, malipo mbinguni. Kuna nyota kwenye taji lako unapotenda yale mazuri. Hakuna chema hapa duniani tunu tutapata. Hakuna chema hapa duniani tunu tutapata. Hebu tenda wema uende zako, machweo sasa yakaribia, usingoje malipo hapa duniani, malipo mbinguni. Kuna nyota kwenye taji lako unapotenda yale mazuri.
Hakuna chema hapa duniani, tunu tutapata. Hakuna chema hapa duniani, tunu tutapata. Kama Yeremia katika njia panda, naita watakaonisikia, Bwana atupenda. Kama Yeremia katika njia panda, naita watakaonisikia, Bwana atupenda. Hebu tenda wema uende zako, machweo sasa ya karibia, usingoje malipo hapa duniani, malipo mbinguni. Kuna nyota kwenye taji lako unapotenda yale mazuri. Hakuna chema hapa duniani, tunu tutapata. Hakuna chema hapa duniani, tunu tutapata. Hebu tenda wema uende zako, machweo sasa ya karibia, usingoje malipo hapa duniani, malipo mbinguni. Kuna nyota kwenye taji lako unapotenda yale mazuri. Hakuna chema hapa duniani, tunu tutapata. Hakuna chema hapa duniani, tunu tutapata. Hebu tenda wema uende zako, machweo sasa ya karibia, usingoje malipo hapa duniani, malipo mbinguni. Kuna nyota kwenye taji lako unapotenda yale mazuri. Hakuna chema hapa duniani, tunu tutapata. Hakuna chema hapa duniani, tunu tutapata. Hebu tenda wema uende zako, machweo sasa ya karibia, usingoje malipo hapa duniani, malipo mbinguni. Kuna nyota kwenye taji lako unapotenda yale mazuri. Hakuna chema hapa duniani, tunu tutapata. Hakuna chema hapa duniani, tunu tutapata.